Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna taarifa imekuwa kubwa mwaka 2023 kwa wanamtwara kama taarifa iliyohusisha ziara yako ya kutembelea Mtwara na kukagua miradi ya maendeleo na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Hivyo tunakupenda Mama Samia, karibu mkoani kwetu.
Mheshimiwa Rais, ukiwa mkoani Mtwara utakutana na mandhari nzuri ya kuvutia iliyoko pembezoni mwa bahari ya Hindi, mji wa kale Mikindani, sura zenye bashasha za watu wa Mtwara, sambamba na kujionea shughuli mbalimbali za kiuchumi na kiutamaduni zinazofanywa katika mkoa huu wa kusini mwa Tanzania unaopakana na nchi ya Msumbiji. Hakika hii ni fursa iliyokuwa inasubiriwa sana na ni jambo la kushukuru kuwa hatimaye Mheshimiwa Rais umefika Mtwara, kwenye mkoa ambao pamoja na kilimo cha korosho, lakini pia umebarikiwa kuwa na vivutio vya utalii kama kule Shimo la Mungu wilayani Newala. Ziara hii ambayo imebeba matarajio makubwa kwa wanamtwara na inayolenga kuirejeshea heshima ya Mtwara katika nyanja mbalimbali za maendeleo, ni matarajio ya wengi kuwa baada ya ziara hii kuna Mtwara mpya inaenda kuzaliwa ambayo itakuwa na historia ya aina yake kwa kizazi cha sasa na kijacho. Suala lako la kutupatia pembejeo za ruzuku, Bi Mkubwa, umeupiga mwingi sana. Hali ya korosho kwa sasa inakushukuru wewe, wakulima hawana cha kukulipa zaidi ya kusema asante Bi Mkubwa. Tunakumbuka vema kiasi cha shilingi bilioni 18.8 ambacho kimejenga hospitali ya rufaa ya kanda ya kusini, na mwaka huu wa fedha ukaona haitoshi, ukaamua kuongeza shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kuongeza majengo ya kutolea huduma katika hospitali hii. Bi Mkubwa, hapa umegusa maisha ya wanakusini na nchi jirani za Msumbiji na Moroko, kwani hospitali hii inahudumia wananchi wengi kutoka kwenye hayo maeneo niliyoyataja. Chini ya usimamizi wa serikali unayoiongoza Mheshimiwa Rais, umetoa jumla ya shilingi bilioni 84 kwa ajili ya kufanya ukarabati wa mradi mkongwe wa maji wa Makonde wilaya ya Newala mkoani Mtwara kwa lengo la kuboresha uzalishaji na kuboresha huduma ya maji. Mradi huu wa Makonde una vyanzo vitatu ambavyo ni Mkunya, Mahuta na Mitema, na kwa sasa unahudumia wakazi wapatao 490,948 wa wilaya ya Newala na Tandahimba, ambapo chanzo cha Mitema ndicho kinachotegemewa kuhudumia eneo lote la Makonde. Hatujasahau pia kuhusu shilingi bilioni 157.8 za upanuzi wa bandari kwa ajili ya ujenzi wa gati mpya yenye urefu wa mita 300 ikiwa na uwezo wa kuhudumia meli yenye uzito wa tani 65,000. Ujenzi wa gati hii umeiwezesha Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kuongeza uwezo wa kuhudumia shehena katika bandari ya Mtwara kutoka tani 400,000 hadi kufikia zaidi ya tani milioni 1 kwa mwaka. Pia kongani ya kiwanda cha korosho shilingi bilioni 273 inatarajiwa kujenga pale Maranje kata ya Mtiniko, halmashauri ya mji Nanyamba. Hapa ajira zitakazomgusa moja kwa moja mwananchi ni takriban 35,000. Bi Mkubwa, umefanya mengi haya yanayotajika na yasiyotajika. Wanamtwara wamejawa na shukrani sana. Asante sana Bi Mkubwa, ndio neno pekee ambalo sisi tunapaswa kukulipa na tunakushukuru sana. Sisi ni Bi Mkubwa Tanzania.